Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau was trending kwenye mitandao ya kijamii ni Karen Nyamu ambaye amespark mixed reaction pale social media kwa decision yake ya kuignore the birthday of her baby daddy, the Mugithi singer Samuel Muchoki, popularly known as Samidoh. Samidoh turned 34 years of age hapo jana, but Karen Nyamu didn't bother to wish him a birthday wish ama kucelebrate his birthday kama hapo awali, lakini this time round Karen Nyamu alidedicate her attention to someone else, her personal assistant Lali Enos Kisiangani, ambaye wanashare birthday pamoja na huyu mwanamuziki wa Mugithi. In a post on her Instagram stories, Karen Nyamu alishare heartfelt message for Kisiangani, lauding his dedication. Alisema hivi, "Happy birthday to my PA at Lali Enos, the young man who coordinates all my affairs from work to home and family. This one knows me too much, guys," she wrote with a touch of humor, adding, "Chapa wax kijana, tunaenda mbali sana." The celebration was reciprocated by Kisiangani, who reposted a message with a caption expressing his gratitude, forever grateful for the opportunity ya kuwa mkarabati, mbele iko sawa sawa bosi. Baada ya Wakenya kuona hii message ya Karen Nyamu kuto celebrate birthday ya Samidoh, wameenda mbele na kusema kwamba their relationship is over. Hii ni baada ya Edday Nderitu, mkewe Samidoh, kuweza kupen another heartwarming message ya kumwishia birthday yake. Edday Nderitu aliandika huu ujumbe, "Happy birthday to my friend, partner and the amazing father to our kids. Your presence means so much and we are grateful for every moment shared. May you be blessed with many more years of health, happiness and love. Here's to a long fulfilling life ahead." Edday Nderitu aliyasema haya na kutia kidonda zaidi katika mafikira ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba Samidoh alimwacha Karen Nyamu na kumwendea mkewe Edday Nderitu. Guys, what's your comments about this?